Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumeamua turudi tena kwa meneja Dingano wa Konde tupige naye story mbili tatu bwana. Bila shaka wengi mliona kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz, dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Meneja anasemaje Esma kuingia mzima mzima kwa Harmonize? Oi, meneja ni aje?
Sure.
Kama kawaida.
Good.
Unyama.
Sana.
Tumekuja kwako bwana meneja.
Ndio.
Tumeona bwana, tumeona mjini sasa hivi Esma Platnumz ameamua kuingia mzima mzima kabisa kwa Harmonize. Esma amejiachia kweli kweli, macho laini, macho yamelegea, akiwa ndani ya ndinga amejiachia kweli kweli akiimba nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize.
Kama ataka kiki sijajua, lakini by the way mimi nimependa alichokifanya kwa sababu amesupport muziki wa Harmonize.
Sasa imekuwa ghafla hii.
Na Esma yuko single au?
Na yuko single Esma.
Yuko single ya kwa hiyo mtu yote mwenye single, aliyekuwa single ile ngoma kwake ni kiburudisho kwake. Yaani ukiwa single ile ngoma ukisikia inshallah mapigo ya moyo yanakuwa yanapoa, unajua?
Esma ameamua kuburudika na nyimbo ya Harmonize.
Katendwa sana, katendwa sana. Esma kavurugwa sana na mapenzi.
We.
Alafu Esma unajua atakuwa watoto wadogo. Watoto wadogo nao kidogo pasua kichwa, unajua? Yeah. Kwa hiyo mimi naona yuko single muda mwingi namfuatilia. So alivyoona ile ngoma kali imetoka na ile siku ile ngoma ilivyotoka naye kaipenda. Yeah, kasupport. Mpaka ma comment nyingi tu za mashabiki, unajua? Wengine muwe pamoja, wengine kopi mzuri, au sio bana? Wengine anapendeza Harmonize na Esma, Esma ingie miguu miwili kwa tajiri, unajua zile? Yeah, kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake, ila kwangu mimi naona iko sawa tu.
Kwa hiyo pale hakuna mahusiano kabisa kati ya Harmonize na Esma.
Hamna, na hatuwezi kumchukua, sio tumpeleke wapi bana, tumeshachana mabibi hao sasa hivi. Hao mabibi sasa hivi tumeshachana nao.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kupoa pale.
Hawezi. Hawezi. Na hatuwezi kumshauri hicho kitu.
Harmonize na Esma watoe basi angalau ufafanuzi tujue labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao wawili.
Sasa mnaweza mkwambia iko single, atoe ufafanuzi gani tena? Akipata mtu atawaambia, atoe kama bango kama kwa daka. Naye mtu. Amesha kwambia iko single, atoe ufafanuzi gani tena?
Esma akajitokeza sasa hivi.
Na Esma siko single.
Basi wakutane wawili waweke wazi kama kuna jambo limejificha, mashabiki na wadau mbalimbali wafahamu.
Sasa hiyo mioyo yao huwezi kuangalia nafsi ya mtu. Ila sioni sababu ya wewe kuniuliza kuhusu Esma hawa na Harmonize. Hamna huo ukweli na hamna sababu za Harmonize kuwa na Esma. Nimekuambia hizo ni support za kazi tu.
Kwani Esma Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Harmonize kuna shida gani?
Na haiwezekani wewe. Wewe vipi?
Ama Harmonize kupoa pale kwa Esma, akatulia pale kwa dada wa Diamond Platnumz, kuna shida gani Harmonize kutulia pale kwa Esma pale? Wakajenga mahusiano mwaka mpya 2023 huu.
Unaweza ukamchukua mtu darasa 7 ukamweka na mtu wa chuo.
Sasa nani darasa la 7 pale na nani wa chuo?
Umeshaambiwa kanda mbili zinabaki mlangoni, ndani unaingia wewe tu. Wengine laba wala kanda mbili, si ndio? Sasa tunachukaje si kanda mbili tuzipeleke kule?
Kwani wewe kama meneja utamani kuona Harmonize anapoa na Esma?
Hatutaki kwa sababu ni moja ya kutumika kwenye Esma kaka yake nani? Diamond. Si ndio yale yale? Hatutaki. Kwani yule ni mwanamke anastahili kuwa na Harmonize. Ila hatuwezi kuwa na Esma kwa sababu Esma yuko upande wa uchafuni. Hatumiki ongo. Wamekuja wako wewe, kumbe wamekuja kuleta vitu.
Kwani Esma kuimba nyimbo ya Harmonize ni kutumwa?
Umesema mambo ya kuoana au mambo ya kuwa pamoja. Nimekuambia hivi. Kuimba nyimbo za Harmonize Esma ni kawaida. Si anapenda mziki mzuri? Amegundua mziki mzuri sasa hivi wachafuni hamna. Mziki mzuri upo kwenye Konde Gang. Na mziki mzuri anaimba Harmonize. Kapenda ile single, kaburudika na anaicheza mpaka kesho. Sawa? Ila ukija kwenye mahusiano, si ndio bana? Hatuwezi kuwa na mahusiano na Esma. Esma yuko uchafuni, sisi tuko huku Konde Gang. Sawa bana, ni vitu vitu tofauti. Ni sasa na hasi na chanya vikutanishe. Mjomba hapo anapata shoti. Kwa Esma kwa mfano ndio ameshakuja Konde Gang, ameshakuwa mama mjengo. Alafu wale wakwe ndugu na jamaa waje Konde Gang. Wewe vipi? Yesu vita jamaa yangu huyo.
Iko kitu kipo. Kwa hiyo kama mtoto wa kike na ama mtoto wa kiume inawezekana. Hivyo vitu vinawezekana. Wala mtoto wa kike, mtoto wa kiume bana, hisia ndo unajua. Lakini haiwezekani kwa sababu gani? Si ndio bana? Huku nyuma kuna bomu zito sana. Kitendo cha Esma, kwa sababu moyo kama moyo wa Esma. Sawa, unaweza kusema awe na Harmonize na wakawa pamoja. Lakini mwisho wa siku Esma na ndugu na jamaa, au ndugu na jamaa wanatokea wapi? Uchafuni, si ndio? Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo hatupo kwenye mahusiano. Wapo na support kazi. Na kama Esma anahitaji iko kitu, labda kama atapitiwa tu, lakini sio kusema akae mjengoni kama anavyopitiwa wengine, sio unajua. Maana ukieta shobo kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume lijali bana, anapita naona pita hivi. Watoto anabaki kwa watoto, wife anabaki kwa wife, unajua. Mama mjengo anabaki kwa mama mjengo. Ila kwa sababu umenitafuta DM nini fresh. Tunaanzaje kuwa na Esma babu? Tuna shida gani sisi? Yaani sisi tumchukue Esma kivipi? Yaani Harmonize ana shida gani?
Kwani Esma ana shida gani?
Yuko uchafuni. Kama yuko uchafuni yupo sawa. Yuko uchafuni.
Lakini Harmonize mwenyewe anasemaje sasa baada ya Esma kuimba nyimbo yake? Harmonize ametoa kauli gani?
Shout out tu. Kwa support muziki mzuri. Biashara imeisha.
Labda huko DM huko hawajachati kati ya Harmonize na Esma Platnumz
Hamna kuchat, hamna cha message, hamna cha nini.
kwenye DM huko hawajachati?
Hawachati. Diamond nani ha? Esma anampigia simu tu Harmonize. Achati naye vipi?
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Mdogo wangu vipi fresh? Mambo anasemaje? Bana hongera bana, nyimbo mzuri. Poa dada fresh, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo wanapigiana simu kabisa. Nani anamtafuta mwenzake?
Esma.
Esma anampigia simu Harmonize. Labda nani amempa namba ya Harmonize? Kwa sababu mmeniambia tayari wanawasiliana.
Kwani Harmonize alikuwa wapi? Si uchafuni huko huko. Huko uchafuni wote wana namba za Harmonize.
Kwa hiyo Esma Platnumz hajawahi kufuta namba ya Harmonize.
Sio kufuta, naanzaje kufuta kagomba naye? Kasigana naye, washatukanana. Toka yuko kule mpaka naondoka wamesha wanagombana. Kwani Esma ameanza kucheza ngoma za Harmonize leo? Long time tu.
Okay.
Hawajagombana. Yule ametibwana Mwambino basi. Hata wa Dangote vile. Anapiga piga simu bana, mwanangu vipi? Safi, maisha yanaendelea. Anamkumbuka mwanawe. Salisha naye muda mwingi.
Kwa hiyo Mama Dangote anampigia simu Harmonize.
Anampigia simu. Asimpigie simu kwa sababu gani?
Kijana wangu huyu.
Hadi wafanyakazi wa Wasafi wanampigia simu Harmonize, wanaongea naye nini fresh.
We.
Issue ndogo tu. Hamna vita, hamna ugomvi. Kwa nini Baba Levo anavyomsikia Harmonize amefukuzwa kazi? Sasa. Hadi producer wa Wasafi akipiga ngoma Harmonize shout out. Ndio kwanza Diamond anapenda.
Sasa. Esma
Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Esma tuko naye kimapenzi. Anasupport kazi za mdogo wake fresh.
mko naye kimapenzi Esma.
Tuko naye kimapenzi na hatuwezi kuwa naye kimapenzi. Kwa sababu yuko uchafuni. Kama yuko uchafuni sawa.
Okay.
Tungepita.
Ulishawahi kusikia kwamba Esma Platnumz ana skendo mbaya na zikapelekea wewe labda kumchukia?
Hapana, sema skendo nyingi wanatengeneza wanaume wanaokuwa nao kwa sababu wanakuwa na wanaume kidogo ambao wanakuwa vilaza vilaza. Esma ana skendo. Skendo nyingi hao wanaume ndio wanazitafuta kutoka kwake. Tunajua Esma yupo kwenye upande wa mastar ya mdogo wake star, jina yake ni kubwa. Nadhani hata jina yake kubwa limekuwa kwa sababu ya mdogo wake. So nimependa. Hana skendo, ni msichana ambaye mimi namu appreciate. Mfanya biashara, mvumilivu. So kwangu mimi safi kabisa. Nimempenda.
Nimempenda Esma.
Nimempenda Esma. Ila nimempenda akipitiwa. So nimempenda akija Konde Gang kwa staki. Kama Kajala, hatutaki sasa hivi mambo hayo.
Okay.
Sasa hivi tumemshauri Harmonize, anayeshoboka pita, pita hivi. Anayeshoboka pita, pita hivi.
Okay.
Mke wa kuoa Mungu ndo anakupa.
Kwa hiyo Esma Platnumz hana sifa za kuolewa na Harmonize.
Ana sifa za kuolewa, ila issue iko uchafuni. Issue ni uchafuni.
Okay.
Ana haki ya kuolewa, ni msichana mzuri tu, mjasiriamali. Tunampenda.
Okay.
Ana skendo.
Sawa.
Sio hivi, sio mbambamba. Anapenda kuwa na mtu mmoja, ila anayekuwa nao wote vilaza.
Okay. Sawa. Tumeona ngoma ya Single Again, ngoma ya Harmonize, ni ngoma ambayo imefika viral kweli kweli. Unadhani wewe kama meneja ulitegemea kwamba ngoma hii ya Harmonize itafika mbali kiasi hiki?
Haya maswali kila siku unaniuliza. Nimekwambia Harmonize hata akikoa ngoma inafika mbali. Watu wametoa ngoma hapa na siku 13 sijui 10. Iko namba 13 huko 10 14 huko.
Nani huyo?
Dunia hii Mwambino yule pale.
Nani huyo?
So wewe uko ofisini hapa, sio unamuona Mwambino yule pale. Yule pale Zuwena. Ana mipango. Mipango ana.
Okay.
Anaangalia hapa basi tu. Sababu umekuja wewe najua unapenda vitu ndio maana nimekuwekea pale.
Okay.
Ila bwana huyu mipango ana.
Mwambino.
Ngoma single again tu, audio tu hiyo.
Afu haijatolewa nini wala makiki makiki wala manini manini.
No booster.
Mnyamwezi kuweka bango tu pale nini ngoma hiyo. Sijui sasa hivi huko iko wapi.
Okay.
13. Nyimbo ya jamaa yenu. Ina siku 13 na imeshika namba 13. Kila siku moja inaingia dondoka moja moja. Kila siku moja viewers moja moja. 13. Mwaka wa kwake sawa, subiri tuangalie. Watu wametoa single again tu, wameimbia demo tu. Ngoma imetembea. Je, tukipiga ngoma ya kazi kama ni kazi inakuwaje? Atulie jamaa, afanye kazi, issue ni afanye kazi. Acha achane kiki.
Bwana huyo alikuwa ni meneja Dingano wa Konde, ameweka sawa kuhusu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Harmonize na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Bila shaka wengi mliona mwanadada Esma Platnumz jinsi gani alivyojiachia kwenye ndinga yake akiimba kwa mapozi na mahaba mazito kweli kweli, nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Wengi wakaenda mbali, yani wale mashabiki wengine wakaenda mbali kwamba huenda Esma Platnumz akaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Wengine wakasema kwamba Harmonize kunjua moyo, kunjua nafsi, mpe moyo, mpe moyo Esma Platnumz muingie kwenye mahusiano, au sio? Kwa sababu Esma Platnumz yuko single. Kwa sababu Esma Platnumz yuko single, lakini pia Harmonize Konde Boy naye yuko single. Kwa hiyo itapendeza kweli kweli endapo kama Harmonize na Esma Platnumz wakiingia kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2023, mambo yatapendeza kweli kweli. Lakini meneja hapa amezungumza kwamba haitapendeza Harmonize na Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz kuingia kwenye mahusiano, haitakuwa poa sana kwa sababu Harmonize na wazazi wa Esma Platnumz hawaelewani. Kwa hiyo Harmonize itakuwa sio jambo jema kuitwa shemeji na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo meneja akaweka sawa vitu vingi sana. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kudrop ama kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho tumekizungumza na meneja Dingano wa Konde kuhusu Esma Platnumz kuimba nyimbo ya mwanamuziki Harmonize. Hii ndio channel yako ya kijanja kabisa kuliko channel zote Tanzania. PTV Tanzania ndio channel yako pendwa kabisa. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, au sio? Hiyo itakuwa ndio njia pekee ya wewe kuendelea kupata taarifa zetu, burudani na mambo mengine ndani ya channel yako ya kijanja kabisa Town PTV Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza mahojiano haya mafupi na meneja Dingano wa Konde.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.